Sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 imefanyiwa mapitio makubwa ambayo yamepelekea kuwa na toleo jipya la mwaka 2023. Sambamba na mabadiliko ya sera, mitaala yetu imepitiwa na kufanyiwa mabadiliko makubwa. Mabadiliko haya makubwa yalifanywa kwa kushirikisha wataalamu, wadau na wananchi wote kwa ujumla. Na humu mnaona wengine walioshiriki kama Profesa Ishumi na maprofesa wengine hapa wakati wa mabadiliko hayo. Kazi kubwa mbele yetu sasa ni kutekeleza sera hii na mitaala hii mipya. Safari imeanza na haiwezekani kurudi nyuma. Matumaini ya Watanzania ni makubwa kuhusu sera na mitaala hii. Kazi kubwa mbele yetu ni kugeuza matumaini haya kuwa ni mafanikio. Mageuzi haya yanahusu maisha ya vijana na watoto wetu. Kwa namna yoyote ile, ajenda kubwa ya kitaifa ni vijana, ni watoto. Umuhimu wa ajenda hii ni wa wazi, ni dhahiri na ambao hauwezi kupuuzwa au kuahirishwa. Safari hii ya mageuzi imeanza sio kwa mkupuo, imeanza hatua kwa hatua. Kwa mfano, mitaala mipya ilianza kutekelezwa kuanzia elimu ya awali mpaka darasa la tatu. Darasa la nne, la tano, la sita, la saba waliendelea na mtaala wa zamani. Wote wale walioanza na mtaala mpya wakiwa darasa la tatu, watakapofika darasa la sita mwakani 2026, 2027 watakuwa wamemaliza elimu yao ya msingi. Na kwa mujibu wa sera na mitaala hii, elimu ya msingi itakapofika 2028, 2027, 28 itakuwa ni miaka 6, lakini elimu ya lazima itakuwa ni miaka 10. Utekelezaji wa jambo hili kubwa unahusu kila mmoja wetu. Waziri Mkuu ameagiza kila mkuu wa mkoa ahakikishe kila kijiji kina sekondari inayofikiwa na watu wote itakapofika 2028. Utekelezaji huu unahusu sekta binafsi, inahusu wazazi, inahusu walimu, maafisa elimu, kila mmoja wetu. Kwa kama tulivyofanya wakati wa maandalizi ya sera na mitaala mipya, utekelezaji wa mageuzi haya lazima uendelee kuwa shirikishi. Ndio maana kongamano hili la kimataifa kuhusu maboresho ya sera na elimu na mitaala hapa Tanzania ni fursa nzuri ya ushirikishwaji wa wataalamu, wachambuzi wetu kuangalia hapa tulipo na jinsi ambavyo tunaendelea na utekelezaji huu. Ni fursa yetu ya kusikiliza na kutafakari. Matumaini yetu ni kwamba kongamano hili litaangaza zaidi namna bora na ufanisi ya kutekeleza mageuzi haya ya elimu. Hili ni kongamano muhimu sana na linafanyika kwa wakati mwafaka. Ndio maana tunafurahi sana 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 Mheshimiwa Makamu wetu wa Rais kukubali wewe mwenyewe kuja hapa kufungua kongamano hili. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Ujio wako unaonyesha jinsi ambavyo unaona umuhimu wa kongamano hili na umuhimu wa mageuzi haya ya elimu. Tunafurahi kwamba tangu uapishwe kuwa makamu wetu wa rais, hii ni mara ya pili unashirikiana na sisi katika tukio kubwa la mambo ya elimu. Umependelea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini usichoke, tutaendelea kukuomba kila wakati uje utupe mwongozo, utupe maelekezo, uwe pamoja na sisi.